Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo ninataka nikufundishe jambo kwamba je, unahitaji vitu vya ziada kutoka kwa mtu fulani? Je, unahitaji upendo zaidi? Je, unataka kuonesha upendo kupitiliza? Je, unahitaji sasa aanze kukuona wewe ndo bora wa thamani kuliko kitu chochote hapa duniani? Je, inawezekana unahitaji umchanganye akili, umteke akili mpenzi wako na aanze kukulilia, kukudatia na kukubembeleza, hata kama mwanzo ulionekana wewe ni mnyonge, mdhaifu, na unamlilia na unambembeleza kuliko kawaida. Hayo yote yanawezekana. Nataka nikufundishe kanuni ambazo lazima uzitumie ili uweze kubadilisha maisha na historia ya maisha yako. Watu wengi sana huwa wanahitaji wapendwe, wathaminike, waonekane ni watu bora na wathamani hapa duniani, lakini kwa sababu ya kutojua kanuni wamekuwa ni wahanga wa mateso, maumivu, changamoto, vikwazo, na kila siku wamekuwa ni watu ambao wanatesekea watu fulani, wanalilia mapenzi fulani, wanalilia kufanyiwa kitu fulani cha thamani na watu fulani. Sasa leo nakufundisha, fanya haya kama unataka kitu cha ziada kutoka kwa huyo mpenzi wako. Cha kwanza kabisa, muone mtu wa kawaida. Usimlilie, usimbembeleze, usideke, usidate, usichanganyikiwe, wala usionyeshe ule uhitaji kwake wa kuonesha kwamba bila yeye wewe huwezi. Unapomfanya hivyo mtu, na maana unazidi kujishusha, kujipoteza, kujiumiza, kujidhalilisha, na mwisho wa mwisho atafanya kwa ajili ya kukuumiza. Sasa unapokuwa ni normal, independent, unajitegemea, humlilii, humbembelezi, humtegemei, huoneshi hali ya uhitaji hata kama ulikuwa unamhitaji, hiyo itapandisha viwango vyako, hiyo itapandisha nyota yako, hiyo itaanza kukutoa kwenye level ya watu wanaolia ikuweke kwenye level ya watu wanao imani, wenye imani na wenye kila kitu wanachokihitaji hapa duniani. Ni kweli unampenda, lakini kilio chako na machozi yako ndo maumivu yako. Ni kweli unampenda, lakini kukata tamaa kwako na kuonesha hali ya kuchoka, kuathirika ndo njia pekee ya kuzidi kumpa kiburi cha kuzidi kukutesa na kukunyanyasa. Lakini njia yako pekee ya kuwa mnyonge, mdhaifu na ombaomba ndo hiyo hiyo itakufanya kila wakati awe anakuweka mbali, kukupuuza na kukudhalilisha hapa duniani. Ni kweli unamhitaji, lakini moyo wako unapokuwa mdhaifu kwa mtu, na maana yule mtu atatumia udhaifu wako kukutawala, kukuendesha, kukunyanyasa, kukuamrisha na kukufanyia vitu vibaya kwenye maisha yako. Leo nataka urudishe nguvu yako iliyopotea. Acha kumfukuzia mtu, anza kutengeneza thamani, anza kurudi nyuma, anza kujitangaza wewe ni mshindi, anza kujiona wewe ni bora, hata kama muda mwingine ulimpenda, lakini kumpenda kisiwe kigezo cha kila siku kumlilia, kumwona yeye ni Mungu mtu, na wakati wewe bado una thamani na kitu bora hapa duniani. Kwa leo nataka nikuelekeze na nikuambie kwamba kama hutaki kuteseka tena na mapenzi, pale unapochanganywa na mtu, anapokuvuruga mtu akili, anapoanza kukuumiza, usikubali kuteseka, kunyanyasika, kuumia na kuzidi kumnyenyekea mtu huyo, bali rudisha majeshi yako nyuma, rudisha nguvu yako nyuma, anza kujikubali, anza kujithamini, anza kujiponda, penda, anza kujiona mtu bora na wa thamani. Usimhangaikie. Na kupa hakika, usipofanya hivyo, hatotulia, hatolala, hatosinzia, ataanza kukutafuta usiku na mchana, na wewe mwenyewe utashangaa akiwa anakulilia wewe hapo ukiwa umerudisha furaha na tabasamu lililopotea kwa muda mrefu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Napenda sana kukuambia kwamba kama unatafuta mchumba au una mchumba ambaye haeleweki, sasa amegeuka ni mbogo kwenye maisha yako, asomeki kabisa kama ni A au ni B au ni C, basi tunakupa uhakika kwamba atasomeka kirahisi na ataanza kukomiti na kukupenda kupitiliza. Au inawezekana una ndoa, lakini ndoa imepata doa, na doa hilo limeleta kukuboa, na kukuboa huko kumekufanya kila wakati wewe ujione kama haufai kabisa kuishi hapa duniani.
Nataka nikupe uhakika, bado una nafasi ya kuwa mwenye furaha, na furaha lazima uitengeneze mwenyewe. Usikubali kila wakati kuwa unaumizwa. Tutafute sisi, tutakupa majawabu ya maswali yote yanayokusumbua. Lakini pia inawezekana wewe ni mhanga wa maumivu kuliko maisha yako. Wewe maisha yako umeshatelekeza kwa sababu ya furaha ya mtu mwingine, wewe unaumia. Usikubali, tutafute, tutakupa maelekezo ni kwa jinsi gani yeye aanze kukulilia, wewe ukirudisha tabasamu na kuanza kushangilia hapa duniani. Au yawezekana imefikia hatua ile ambayo kwamba unamhitaji ex wako na mmemaliza miaka 40, miaka 30, miaka 20, miaka 10, miaka 5 na bado unampenda, bado kuna uwezekano wa kumrudisha kwa speed na kuandame kila mahali. Usisahau kututafuta, lakini pia usisahau kuna vitabu vyetu vya kimoja kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Kirahisi, lakini kuna kitabu kingine cha Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako. Hivyo vitabu viko sokoni duniani kote, tunakutumia ndani ya dakika moja unakipata. Usisahau kututafuta, namba zetu tumeziweka pale, na bila shaka utapata kila huduma kirahisi sana. Usiogope, inawezekana kupata kitu unachokipenda hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Asante sana, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.